Wajumbe wa bodi mpya ya mpango wa kurasimisha rasilimali za wanyonge nchini MKURABITA wamekutana na baadhi ya wajasiriamali huko wilayani Urambo na kubaini kuwa bado kuna haja ya kuendelea kuhamasisha wananchi waujue zaidi mpango huo ili wanufaike na rasilimali walizonazo. Taarifa zaidi na Juma Kapipi kutoka mkoani Tabora.
Katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Urambo Angelina Kwingwa amesema licha ya kuwepo kwa fursa nyingi zinazochochea uchumi wilayani Urambo ikiwemo biashara na umilikaji ardhi, lakini bado ni idadi ndogo tu ya wananchi wanaonufaika na rasilimali zao.
Ndiyo maana katika taarifa na kule mbele utakwenda kuona kwamba walionufaika moja kwa moja si wengi sana.
Hamasika na kusajili biashara zao wapo 20 na wengine 8 wako katika mchakato wa kuendelea kusajili biashara. Ili na yenyewe ilikuwa ni elimu mpya ambayo bado tunaendelea kuhamasisha waweze kusajili.
Hatua hii inafanya bodi ya MKURABITA nchini kukutana na wajasiriamali hawa, kuwapa mafunzo na hatimaye kufungua kituo hapa wilayani Urambo ambacho huduma ya urasimishaji itakuwa ikitolewa.
Ni lazima tupate hati miliki au za kuweza kukopa katika taasisi mbalimbali ili kuweza kufanya mambo makubwa zaidi, tupanue zaidi kilimo, tupanue zaidi ufugaji, tupanue zaidi biashara zetu.
Sababu wafanyabiashara wetu wengi wakati mwingine anaweza akaona kitu lakini akaogopa hata namna ya kuanza. Kwa mfano, pamoja kwamba tuna mabenki, benki atakuwepo hapa, lakini yeye mfanyabiashara anaweza asijue anaanzaje kwenda kwa benki. Kwa hiyo wewe afisa biashara ujue kwamba hawa ni watoto wako.
Baadhi ya wajasiriamali wachache walionufaika na MKURABITA wameiomba serikali iendelee kutoa hamasa zaidi ili mpango huo uwe ni wenye tija na kufikia azma ya serikali ya awamu ya 5 inayolenga uchumi wa viwanda.
Kutuunganisha katika kutujengea uwezo wa pamoja.
Wajumbe hao wa bodi mpya ya MKURABITA pamoja na mazungumzo na wajasiriamali hawa hapa wilayani Urambo wakapata wasaa wa kutembelea baadhi ya mashamba ya wakulima.
Moja kati ya vitu nilivyovipenda baada ya kuambiwa kwamba mtarasimisha ardhi itakuwa hivi, nikaona kwamba kumbe ardhi nayo itakuwa na thamani, kwa sababu maeneo haya tunasumbuliwa sana na mifugo. Unaweza kumaliza kumwagilia, mfugaji akaja akanywesha umo umo, yeye hachimbi ya kwake ya kunywesha.
MKURABITA unaendelea kutekelezwa hapa nchini kwa upande wa urasimishaji ardhi ambao umeweza kuzifikia wilaya zipatazo 50 Tanzania bara na 4 Zanzibar, huku upande wa mijini ukitekelezwa kwa wilaya 12, wakati upande wa urasimishaji biashara unatekelezwa katika halmashauri 10. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.